ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, leo katika kipindi chetu Fi Dhilali Aya tutakuwa na aya ya 90 katika Suratu Yusuf.
آياته تروي المدى وصفاته نبع.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
katika aya hii, ndugu zangu Waislamu, nilipopataka na kukusudia nizungumzie ni kipande cha mwisho cha aya Mwenyezi Mungu aliposema innahu man yattaqi wa yasbir, hakika yule ambaye ataweza kumwogopa Mola wake, yani ataweza kujiwekea kinga baina yake na adhabu ya Mungu, wayasbir, na akaweza kusubiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, basi hakika Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wenye kufanya ihsani. Aya hizi ndugu zangu 88 mpaka 90 imebeba kaida hii, lakini mimi nimetaka isomwe yote kwa sababu tuweze kufahamu vizuri, kwani kisa cha Nabii Allah Yusuf kinatueleza kwa uwazi kabisa maana ya aya hii au ya maneno haya Mwenyezi Mungu ya mwisho. Hakika mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na kusubiri. Ni misingi miwili hii iliyowekwa pamoja inayotakiwa mwanadamu ashikamane nayo. Kwa kweli leo wengi wetu tumehifadhi namna ya kuieleza takwa ni nini. Tuweza kuwa tuna maana zaidi ya moja. Ukimuuliza leo Muislamu nini maana ya takwa, atakwambia moja kwa moja takwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, na kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kufanya ulioamrishwa na kuacha uliokatazwa. Lakini ukija katika maisha yetu sisi Waislamu, utaona aya hii imebaki tu twaijua nadharia maana yake, lakini katika maisha tunafeli. Sasa vitu viwili hivi ukiangalia wanazuoni walivyotafsiri, wanasema athari ya takwa yenyewe inapatikana katika kufanya lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha, na athari ya kusubiri inapatikana katika kuacha lile ambalo Mungu amekukataza usilifanye. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine tunaweza kusema hawezi kuwa na takwa mtu asiyekuwa na subra, kwa sababu kufanya ulioamrishwa na Allah yahitajika uwe na subra, kuacha uliokatazwa na Mwenyezi Mungu yahitajika uwe na subra. Na Mwenyezi Mungu akasema katika aya hii, baada ya ndugu wa Yusuf wale kuja na kumwambia, ewe bwana ama ewe mkubwa wa hii sehemu, sisi tumepatwa na madhara na njaa, twataka chakula na hatuna bidhaa za kununua hiko chakula, tuko na vyombo vyenyewe vilivyochokachoka, basi na wewe tufanyie vizuri, tupe kama vile unapowapa wengine, na utufanyie, utupe na sadaka. Mungu atawalipa kheri wale wenye kutoa sadaka. Pale pale Yusuf aliwaambia, Umejua kile mlichomtenda Yusuf na ndugu yake, au mmesahau ama hamujui hilo? Wakamwambia, kwani wewe ni Yusuf? Akawaambia, mimi ni Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Mungu ametubariki, Mungu ametupa tunu, Mungu ametuokoa, ametuhifadhi, Mungu ametuneemesha. Kisha mwisho akasema haya maneno, hakika mwenye kumwogopa Mungu wake na kusubiri, basi Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wale wenye kufanya ihsan. Sasa ukimwangalia Yusuf, yeye kapata mitihani aina yote, yeye kapata misiba ya kawaida hii kama ya kufukuzwa na ndugu zake, ya kuingizwa kwenye kisima, ya kufanywa uovu, lakini kapata na mtihani ndani ya nyumba ya mfalme au ndani ya nyumba ya yule Al-Aziz, ya kutakiwa na yule mwanamke. Na mtihani huyu ni mtihani mzito zaidi. Ule wa kwanza ni msiba wa kawaida ambao utampata kila mwanadamu, lakini huyu ni wa khiari yake. Ndani kuna na nafsi kwamba hili jambo walitaka. Mwanadamu ameumbwa kupenda shahawati. Kwa hivyo hapa kumekuwa na uzito zaidi, kwa sababu ni mtihani ambao nafsi ya kila mwanadamu unautaka. Lau si uwezo wa Mungu, lau si nguvu zake Allah, basi Yusuf pengine angeingia pabaya, lakini Mwenyezi Mungu alimhifadhi. Kwa hivyo akajipata Yusuf ni mwenye kusubiri, yani kusubiri kukubwa mno, kiasi cha kwamba mwisho alichagua kwenda jela badala ya kufanya tendo kama lile. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, vitu viwili hivi ni misingi miwili katika maisha ya kila Muislamu ya kumpa huyu Muislamu mafanikio na ajir na malipo yaliyokuwa makubwa mbele ya Allah. Na ndipo utaona siku zote mwenye kusubiri malipo yake siku ya Kiyama hayana hesabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ningetaka hili jambo tulichukulie kwa uzito misingi hii, tuiambatanishe na maisha yetu, tuweze kuwa ni wacha Mungu kweli kwa kufanya yale tulioamrishwa na Allah katika maisha yetu na kujiepusha. Wala simaanishi kusema hivi ndio watu manake wabaki kuwa ni malaika hawakosi wao, hapana. Lakini hata tukikosa, tukiwa tunayo sifa ya takwa, basi tutakuwa ni wenye kumkumbuka Mungu na kurudi hata tukifanya dhambi. Na vile vile tusubiri juu ya masaibu yanayotufika, tusubiri juu ya kuifanya hiyo taa, na tusubiri katika kuacha maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarejelea akisema, innahu, hakika, man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Mwenye kusoma kisa cha Yusuf ataona vipi Yusuf Mwenyezi Mungu alivyomhifadhi na hakupoteza malipo yake, na malipo atakayoyapata mbele ya Mwenyezi Mungu ni makubwa zaidi. Yote ni kwa sababu alishikana na misingi miwili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kusubiri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان.